Ripoti ya ukaguzi wa masanduku ya kura kutoka vituo 41 pamoja na ufunguzi wa seva za IEBC imejadiliwa mbele ya mahakama Ijumaa hii, huku mawakili wa pande zote husika wakitoa maoni yao kuhusu yaliyonakiliwa katika ripoti hiyo.
Na mtazamaji, ni kwamba upande wa walalamishi umesisitiza kwamba IEBC haikufuata amri ya mahakama ya kuitaka kufungua seva zake kwa ajili ya ukaguzi na tathmini kufanyika.
Mwanahabari wetu Leila Mohammed ana taarifa hiyo kwa kina.
Ripoti hiyo ya kurasa 178 ilijumuisha yaliyofanyika katika majumba ya Anniversary na Forodha, jukumu kuu likiwa kupekua pekua seva za IEBC na kukagua masanduku ya vituo 41.
User route during the election period. Logs were retrieved from 8th August to 29th August 2022, the day before the election and the day before we did the exercise. There was no suspicious activity.
Just as the court had directed in its ruling, order number 1, that we get a password policy, they said no, it will infringe on the security. And that becomes extremely important in terms of knowing who had access to those servers, in terms of confirming the code or the policy on change of passwords. They refused to give that information.
The applicants also wanted the names, specific names of the system administrators. My Lord, this will not be possible because then you would expose system administrators to danger.
Swala la namna fomu zilizokuwa kwenye tovuti zilibadilishwa muundo kutoka ule wa mitambo ya KIEMS iliibuka.
There was also no transposition the way they had placed that votes from candidate A was taken away and given to candidate B. That product of scrutiny has confirmed that.
Aidha, fomu 34A zilikosekana katika baadhi ya masanduku, huku baadhi ya fomu zilizokuwepo zikikosa muhuri wa IEBC.
Chebukati single-handedly directed for book 34 2 of 2 to be printed, and book 2 of 2 having been printed, it went out to the stations. The Gazette notice required it not to be used. It was used, and the registrar's reform has confirmed.
One of my favorite pupils, Mr. Issa Mansour, is not the case.
Mawakili wa IEBC walikubaliana na ripoti hiyo ambayo ilitaja kwa ujumla kwamba hakukuwa na dosari kubwa zilizoibuka wakati wa tathmini hiyo.
The counterfoil being present that you can compare with, then a question then arises as to whether those were actually the ballots appearing in the ballot boxes were torn from the booklet, because there's nothing to compare with.
Majaji wanatarajiwa kutumia ripoti hiyo katika maamuzi ambayo kila mmoja ataandika na kutangaza Jumatatu wiki ijayo. Leila Mohamed, NTV.